Alright, Nuh, tuzungumzie kidogo upande wa pili wa maisha yako. Tunafahamu wewe ni msanii mkubwa na upo kwenye game kwa muda mrefu, au sio bana? Mara nyingi umekuwa ukideclare interest, ukiweka wazi kabisa kwamba nusu ya moyo wako upo kwa Shilole. Hata last time tulipiga story back in the days, ulisema yeah, that's the real, kwamba huyo ni mimi, siwezi kupingana na huo ukweli, au sio? Hiyo bado ipo ama hizo chembe chembe zinaanza kuondoka pia?
Unajua nilichoongea ni reality, umeelewa? Ilikuwa ni ukweli, umeelewa? Kwa hiyo sometimes ujue vitu vingine mtu una crush, unaacha tu vitu vingine viendelee. Kwa hiyo yani haina maana tena, umeelewa? Haina maana, umeelewa? Kwa hiyo sioni hata haja pia ya kuweza kuzungumzia, umeelewa? Ule ni ukweli, afu mimi napendaga kuongea ukweli. Kama kitu kiko ndani ya moyo wangu kipo, kama hakipo sasa hivi hakipo. Kwa hiyo siwezi tena kuanza kukizungumzia, umeelewa? Sababu kama kusikika kishasikika, and I believe hata nikiwa nimekufa kitakuwa kilisikika. Kwa hiyo jamaa aliongea kitu fulani kilikuwa kweli, na hapa akaja akaongea kwa kitu kilikuwa kimeondoka, umeelewa? Kwa hiyo vitu vinakuja vinaondoka, tunafiwa na wazazi tunasahau, tunafiwa na ndugu tunasahau. Kwa hiyo naamini Mungu anaweza kuweka kusahau kwa mtu yoyote na kwa jambo lolote. Kwa hiyo yeah, naweza kusahau. Kwa hivyo kila mtu na maisha yake, anaishi na maisha yake kwa mpango wake.
Nuh, wasanii wengi wametoa nyimbo za kuwaimbia wapenzi wao. Sawa. Harmonize ameachia Mtaje direct, unagundua kabisa hii hapa huyu Kajala huyu, au sio? Diamond kuna kipindi aliimba Sikomi, akamention, naona kabisa huyu kuna mtu kaimbiwa. Lakini wewe kupost picha ama kufanya kuimba labda ngoma ya Shilole inakuwaga issue sana. Kwa nini?
Ni vita, ni vita, ni vita tu ambayo nimewekewa, umeelewa? Ndio maana nikasema kwa vitu vingine inabidi mtu unamwachia Mwenyezi Mungu. Sababu mimi naimba, naifanya music, muziki ni feeling, ni kitu ambacho na feel ndani ya moyo wangu, naweza nikamwimbia mtu yoyote yule, mradi tu nisitukane. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini kuna watu pia hata wengi walimuimba yeye. Kuna nyimbo nyingi tu zimetoka mbili tatu kipindi tena za rappers. Umeelewa? Lakini inakuwa so issue.
Unamsemea zaidi sasa hapo.
Zaidi ni mwanangu, na najua na ngoma hivyo. Kuna nyimbo nyingi zimetoka. Umeelewa? Lakini nikiimba mimi inakuwa big deal. Kwa hiyo end of the day ujue ni nini, ni kuachana nayo, sababu engo ya kuweza kutoboa au kupata riziki haziko moja, engo ziko nyingi tu. Kwa hiyo kuna engo ukiona inakuwa inaleta shida, labda tulipelekana hadi mapolisi, unaachana nayo. Kwa hiyo mimi nimeachana nayo kiume, ile kama mtoto wa kiume, that's it, ile maisha yaendelee. Yeah.
Unamaanisha nini unaposema ni vita? Kuna watu hawataki uwe na Shilole ama uwe ukaribu na Shilole na vitu kama hizo.
Yani watu wengi sana wa karibu yake, lakini wa upande wake yeye, wa karibu yake, kwa hiyo anatengeneza sumu. Umeelewa? Sasa sumu inayotengenezwa, umeelewa, inapampishwa alafu inakuja kuwa na madhara kwangu wakati mimi nafanya music, umeelewa? Mimi niliimba mbona jike shupa. Umeelewa? Kwa nini sasa hivi nikifanya ngoma nikiimba feelings za mahusiano ambayo yamepita kwenye muziki wangu iwe shida hadi polisi tena kupelekwa hadi vitu vingine, umeelewa? Kwa hiyo naamini kwa mtu kumove on kimpango wako na watu wako ambao wao unahisi wapo kwa ajili yako wewe na kuweza kukusupport, sababu sisi wote ni binadamu. Afu hatuwezi tukakaa tukawa tunategemeana tukutegemea mtu binadamu, wakati binadamu huyo wote mnaenda mnazikwa wote sehemu moja. Hiyo mimi nishatoka sasa hivi. Yaani utoto huo nishauacha sasa hivi. Naamini ndani ya moyo wangu, naamini ndani ya muziki wangu, naamini ndani ya mtu ananisupport, na mheshimu kila mtu, sijai kumkosea heshima mtu yoyote. Umeelewa? Ya, hicho ndio kitu ambacho kikubwa naangalia sana.
Unafikiri hiyo miluzi mingi ambayo umeizungumza ni chanzo kikubwa ambacho kinakutenganisha wewe na ex wako, pengine atakuwa karibu kama marafiki?
Unajua cha kwanza mi katika maisha yangu mi sijapenda sana kuonesha ufahari kwenye maisha yangu. Ndio maana nimepunguza marafiki wengi, sababu sitaki marafiki ambao hawana faida kwenye maisha yangu. Umeona? Sasa kwa bahati mbaya au nzuri, yule mwenzangu ana watu wengi sana waliomzunguka. Sijui kama unanielewa. Yaani kuna watu wengi wamemzunguka kwa engo nyingi. Kwa hiyo wale watu kipindi mimi niko naye walikuwa watu wangu. Umenielewa? Ni watu ambao wapo kwenye industry maybe, wapo kwenye nini. Yaani wewe unawajua watu ambao wanaball nao, wanatembea nao. Yaani watu fulani ambao kama wapo kwenye industry hivi. Umenielewa? Kwa hiyo baada ya mimi kuachana naye, unajua zile Watu kama kweli wanakupenda wakati wewe upo kwenye hayo mahusiano, means wangekuwa na love ile hata kuja kuchekiana baada wewe kuachana na huyo mtu.
Milango
Umeelewa? Ehe, kwa hiyo kila mtu akawa kama yani, nikaona sasa mimi nimeachwa mimi, alafu yeye yuko na watu wake, sijui kama unanielewa.
sure.
Ambao sasa unakuta yani hakuna tena ile love ya mimi na watu wake.
Mara mwisho kupiga
Umeelewa? Automatically, lakini wao mimi sikuwa na date nao wao. Mimi nilikuwa na mapenzi yangu tu mimi na yule bidada. Lakini wanatengeneza jealousy sasa na mimi ambaye mimi hata wewe sikudate na wewe, mimi nilikuwa na date na huyu, lakini unaika jealousy sasa hadi na mimi hata tukionana tunapishana mzee. Umeelewa? Kwa hiyo I don't care, but ni vitu ambavyo nimejifunza. Ndio maana na mimi sasa hivi bora nipate hela yangu nile mimi na watoto wangu nyumbani kuliko ni kuanza kukaa na watu, kuanza kula nao, inakuwa it make sense.